Labda kabla ya kumaliza somo hili, naomba nikufahamishe mambo yanayofanya watu kukosa shukrani. Vipo vitu vingi sana vinapelekea watu kukosa shukrani. Jambo la kwanza ni kusahau. Kama kuna jambo la hatari na linalokosesha wengi baraka na kuwafanya kushindwa kufikia mafanikio yao ni kusahau. Kusahau Mungu alikokutoa, kusahau Mungu alikokufikisha hapo ulipo, lakini pia kusahau matendo mengi makuu ambayo Mungu amekutendea tangu siku ile ulipozaliwa hadi kufikia siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Kusahau matendo ya aina hii ni jambo linaloondoa shukrani moyoni mwa mtu. Moja kati ya jambo ambalo liliwafanya wana wa Israeli washindwe kutembea na Mungu kwa miaka 40 jangwani na kushindwa kufika katika nchi ya ahadi, yani Kanani, ni kukosa shukrani, jambo ambalo lilisababishwa na usahaulifu wao juu ya matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiwatendea mara kwa mara. Mungu ambaye aliwatoa utumwani kwa mkono wenye nguvu na uweza mkuu, akawavusha bahari ya Shamu na kuliangamiza jeshi la Farao ndani ya bahari. Lakini haikuchukua muda mrefu wala walisahau kabisa hayo mambo makuu na kuanza kumnung'unikia Mungu na Musa mtumishi wake. Dalili kubwa ya mtu asiye na shukrani ni manung'uniko. Asiye na shukrani haridhiki. Hata ungempa nini au ungemfanyia kitu gani, hataridhika kabisa. Lazima atakunung'unikia tu. Wakati mwingine tumewalaumu na kuwanung'unikia ndugu na jamaa zetu kwa sababu pengine wametufanyia jambo ambalo halikutufurahisha. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tumesahau yale mambo mema waliotutendea siku za nyuma. Mungu atusaidie sana. Mume au mke, nizungumze na wewe. Unaweza kurusha lawama kwa mwenzi wako wa maisha kwa sababu ya kasoro ndogo ndogo tu ambazo zimejitokeza, na ukajikuta unasahau mambo mema mengi sana ambayo mpenzi wako amekutendea. Unaelewa vizuri, kusahau ni jambo la hatari sana ambalo hufuta kumbukumbu ya mambo mema tuliyotendewa na Mungu wetu au marafiki zetu au hata ndugu zetu, wenza wetu, mabosi zetu, wachungaji wetu na hata wazazi wetu pia ambao walituzaa na kutulea kwa gharama na mateso mengi sana. Maandiko yanatuonya sana juu ya hii roho ya kusahau. Tunaambiwa jihadharini, usije ukamsahau Bwana Mungu wako na kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Unaona, unaweza ukaendelea kusoma hapo. Na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 14. Muda mfupi tu baada ya wana wa Israeli kuvushwa bahari ya Shamu, waliendelea mbele kwa safari ya siku tatu jangwani wasipate maji ya kunywa, na hata walipokuta maji hawakuweza kuyanywa kwa sababu yalikuwa ni machungu sana. Walisahau muujiza wa bahari ya Shamu, wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Kusahau jambo ambalo Mungu amekutendea jana au juzi au hata mwaka uliopita kutapunguza kiwango cha nguvu ya imani itakayokusaidia kesho. Elewa vizuri, naomba niweke msisitizo hapa. Kusahau jambo ambalo Mungu amekutendea jana au juzi au mwaka uliopita kutapunguza kiwango cha nguvu ya imani itakayokusaidia kesho. Unajua, tunapoendelea kukumbuka matendo makuu ya Mungu maishani mwetu, tunaimarisha mahusiano yetu na Mungu na kuzidi kuongeza ujasiri wa imani yetu katika kukabiliana na mambo magumu. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi aliona umuhimu wa kukumbuka matendo makuu ya Mungu maishani mwake, na alisema kwamba e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na akutia taji ya fadhili na rehema, kwenye Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 4. Lakini pia kumbukumbu ya matendo makuu ambayo Mungu alitutendea hutusaidia kumtumaini na kumwamini Mungu pale tunapokutana na mambo magumu. Mfalme Yehoshafati alipozingirwa na maadui pande zote, alikimbilia nyumbani mwa Bwana na kufanya maombi, huku akimkumbusha Mungu matendo yake, akasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele, kwenye Mambo ya Nyakati 2:27. Sasa kitendo cha Yehoshafati kufanya maombi huku akimkumbusha Mungu matendo yake, alijibiwa haraka sana, alijibiwa haraka sana, kwa sababu Mungu huwathamini sana watu wanaodumu katika kukumbuka aliyowatendea. Unaelewa vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapelekea watu kutokuwa na moyo wa shukrani ni kujilinganisha na watu wengine.
Unajua, kujilinganisha na watu wengine kunaweza kuwa kizuizi cha shukrani katika maisha ya kila mtu. Wakati mwingine kujilinganisha na wengine kunaweza kupelekea mtu kujidharau na kujiona yeye si kitu wala si chochote. Mungu alipotuumba sisi wanadamu, alituumba kila mmoja tofauti na mwingine kwa utukufu wake, na kila mmoja ana kitu chake cha kipekee tofauti na cha mwingine. Yaani mimi niko tofauti na wewe kabisa kabisa. Kwa hiyo kujilinganisha na wengine ni kudharau kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kile kitu cha pekee kabisa ambacho kinatutofautisha na wengine. Dr. Myles, mzungumzaji na muhamasishaji wa kimataifa na mwandishi bora sana kimauzo, kwenye kitabu chake aliwahi kusema kwamba Mungu hataki mtu yeyote apotelee katikati ya mwingine. Kuna zaidi ya watu bilioni 6 katika sayari ya dunia na hakuna hata mmoja ambaye ana alama zako za vidole. Hebu jaribu kutafakari juu ya pori la misitu ukiwa mbali, ni kama miti yote inafanana rangi na majani yake, lakini kadiri unavyosogea karibu utagundua kwamba kila mti unatofautiana na mwingine, hata majani yake hayafanani. Sasa kitendo cha kutaka kufanana na mwingine au kuwa sawa na mwingine huondoa moyo wa shukrani kwa Mungu kwa upekee aliyokupa. Jitahidi sana kujikubali na kuridhika vile ulivyo. Mshukuru Mungu kwa kiasi hicho cha mafanikio ulichonacho. Hivyo ulivyo ni Mungu amekusaidia. Yaani kimsingi hakuna mtu anayeweza kusema mimi sina kwa sababu ya kumshukuru Mungu, bila kujalisha ana hali gani ya maisha. Kila mtu anapaswa kuona anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyoyafanya maishani mwake. Nakumbuka niliwahi kusoma katuni moja ilichorwa na msomi mmoja aliyekuwa akipita njiani kwenye hiyo katuni. Sasa alikuwa anaenda ofisini huyo msomi. Alipomuona mtu anasukuma mkokoteni barabarani, moyoni mwake tu akajisikia kusema kwamba Mungu nakushukuru kwa kuwa umenijalia elimu na kazi nzuri. Lakini pia yule aliyekuwa anasukuma mkokoteni alipokuwa anapita barabarani na ule mkokoteni wake, alimuona kichaa anaokota makopo alafu anakula chakula kichafu jalalani. Yule msukuma mkokoteni pia moyoni mwake akazungumza, akasema, nakushukuru Mungu kwa sababu umenipa nguvu ya kufanya kazi na kununua chakula kizuri. Lakini pia yule kichaa naye alipokuwa anaendelea kula kile chakula na kutafuta chakula pale jalalani, aliona msururu wa watu wengi sana wamebeba jeneza wakielekea makaburini. Yule kichaa akasema moyoni mwake, Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu mimi niko hai hadi sasa. Hii ni simulizi ya kusikitisha sana kwa watu ambao wamekosa moyo wa shukrani. Unaweza kugundua kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu, yani haijalishi ana changamoto gani za maisha. Kwa sababu hiyo huna haja ya kujikatia tamaa kwa sababu tu ya wale ambao unajilinganisha nao, kwani hata katika changamoto ulizonazo bado unayo sababu fulani ya kumshukuru Mungu. Jaribu kujitathmini, ipo sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Kuna watu wameziacha na kuzitelekeza huduma zao nzuri kabisa ambazo Bwana aliwapatia ili kuujenga ufalme wake kwa sababu tu walikuwa wanajilinganisha na wengine. Mungu humgawia kila mtu kipawa na karama kwa kadiri apendavyo yeye mwenyewe. Kiwango cha karama uliopewa unapaswa kutambua kwamba hiyo ndiyo saizi yako. Yaani Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kinazidi uwezo wako. Maana ni mfano tu wa mtu atakaye kusafiri aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali yake, akampa mmoja talanta 5, mwingine akampa talanta 2, na yule mwingine akampa talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri yule msafiri. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Tunafahamu hii simulizi. Bwana wao aliporudi aliwataka wale watumwa kurudisha zile talanta pamoja na faida yake. Yule aliyepewa 5 alirudisha pamoja na faida 5 zingine, na yule 2 naye alifanya vivyo hivyo. Lakini yule aliyepokea moja hakuzalisha faida yoyote, badala yake alirudisha ile moja huku akimlaumu bwana wake. Sasa ukijaribu kuchunguza kilichomfanya aache kuzalisha talanta yake ni kujilinganisha na wale watumwa wengine waliopewa talanta 5 na mwingine 2. Pengine alianza kuwaza, kwa nini mimi nipewe moja tu? Kwa hiyo matokeo yake akakikatia tamaa kile alichokuwa nacho. Acha nikushauri jambo wakati huu. Umepata nafasi nzuri sana ya kunisikiliza, wala sio kwa akili zako. Mungu amekuunganisha na hii madhabahu ya siri za Biblia upate huu ujumbe. Nikushauri jambo, usijaribu kujilinganisha na mtu mwingine yoyote, kwa sababu kwa kufanya hivyo utashindwa kukitumia kile ulichojaliwa na Mungu. Jifunze kuwa na shukrani katika kile kidogo ulichopewa. Ukishindwa kukitumia vyema na kwa shukrani kile kidogo ulichonacho, hata ungepewa kikubwa usingeweza. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu iwe rahisi kuendelea kukufundisha maarifa mbalimbali ya kimungu. Shalom.